Nilipata majeraha, nilikuwa tuna mwanaume mmoja tunasaidiana maisha. Baada ya kukaa naye nikaona anaanza kuninyanyasa, ananitesa, ananipigapiga, nikamkataa. Nilipomkataa akasema ya heri aniue kuliko kuniachia maisha yangu niko hai. Na hapo hapo mume wangu alikufa akaniachia watoto wawili. Niko na mimba ya tatu, ilikuwa ya miezi 3. Basi mimi kukumkataa akanishambulia. Mimi nilikuwa ninachoma matakataka nje ya kiwanja changu. Nachoma matakataka kani mimi kushtukia mtu nyuma yangu ameniua panga kuniambia, tangia leo maisha yako hakuna ambaye atayaona. Hapo hapo maisha yako yameteketea hivyo hivyo. Nikasema, Mungu wangu nisaidie, sina kosa lolote ambayo nimekukosea, bali Mungu wewe mwenyewe ndiye utajua utakavyonisaidia. Kweli Mungu amenisaidia tangia mpaka muda huu roho yangu iko hai. Na kunishambulia, kunikata mapanga, mkono mmoja wa kushoto kunikata mapanga matatu, na mkono wa kulia kunitoa kikanja, mguu wa kulia kunikata majeraha mawili, na kwenye shingo, pembeni ya shingo na kwenye kichwa. Hapo nikapiga yoi kama sauti 4, nguvu ikaniishia. Jirani yangu akasikia, alikuwa anachota maji karibuni kwenye kiwanja changu tunapakana, kapiga yoi, ndio alinisaidia. Yule akakimbia, akarusha panga chini na kukimbia. Yule jirani yangu akaendelea kupiga yoi, watu wakaja wakanisaidia. Mimi maneno ya kupeleka hospitalini siku nilikuwa sitambui. Nishtukia nimelala hospitalini kama mara 2, ndio ilikuwa akili yangu imekuja kidogo kidogo. Walinipeleka kwenye hospitali ya Kibeyo huko Mugumu, wilaya Serengeti. Baada ya hapo tena wakanituma rufaa kwenda Musoma hospitali ya Kwanga. Nikaenda nikapigwa x-ray. Huo mkono ulikuwa umeanza kuoza. Wakanisafisha, wakanifanyia operation, wakanitibu. Tangia mpaka sasa hivi sijasikia hali yangu inakaa vizuri. Bado wanaendelea kuniongezea maji, na hapo walienda wakaniongezea damu, wakaniambia tiripu 6, na maji ni mengi zaidi ya hapo. Na mpaka sasa hivi wanaendelea kuniongezea maji, hali yangu haijakaa vizuri, sijasikia vizuri kwenye mwili wangu. Najisikia vibaya vibaya kabisa. Hapo hapo niko mjamzito, mimba ya miezi 3 inaelekea ya 4. Hapo hapo sina mume, nina watoto wanasoma shuleni, wengine ni wadogo. Sina uwezo wote. Mimi ndio nilikuwa mwenye familia, mwenye kaya. Mtoto msichana anasoma darasa la 6, mtoto wa kivulana anasoma darasa la 2, na katoto ka kisichana kanasoma chekechea. Na wengine wamemaliza shule wamekaa, lakini ni wadogo. Mtoto wa kiume amemaliza mwaka jana darasa la 7, amekaa na ni mdogo, hawajiwezi kulima wala kufanya kazi yoyote, kujishughulisha kazi yoyote. Walikuwa wananitegemea mimi mwenyewe tu, mimi ndio nilikuwa babake, mamake. Sasa hapo nimelemaa. Hawa watoto hawatajiweza kujisaidia. Mimi nilikuwa ninalima shamba, nalimia mikono hiyo hiyo. Watoto wangu wanaendelea kuishi na wanaendelea kuwanunulia nguo za shule, madaftari, kalamu, viatu, wanaendelea kusoma na wanakula vizuri na walisha na hiyo mikono yangu nilikuwa nalima. Mimi kazi yangu ni mkulima tu. Chanzo ni wivu ya mapenzi, kwamba nimemkataa na ninyanyasa na niteza, nikaona ananipeleka hali mbaya kunipikapika na niteza, na ni mimi najitegemea mwenyewe, ndio akaja kunishambulia na nikatakata eti nimemkataa.
Hawezi kuniacha hivyo hivyo, ya ila niue roho yangu itoke kabisa ndipo aende. Ni mwaka huu ndio niliona dalili zake sio nzuri kwangu. Damu yangu ilikuwa inamuogopa nikimuona, tumbo langu linakata, anaanza kugomba gomba, kunipiga na kuniteza. Hata usiku nilikuwa silali, nakaa mpaka kucha. Pia na watoto alikuwa anaenda anafungia watoto makomeo, wamelala ndani, anawafungia kwa nje. Nasema niue wale watoto wasitoke nje waje kulia kupiga yowe. Aniue mle ndani tuko wawili. Na mimi naomba Mungu nisaidie. Napiga yowe, hata watu wa jirani walikuwa wanasikia majirani. Hata pia hapo mwenyekiti wa kitongoji walikuwa wana taarifa hiyo siku hiyo, alikuwa ananitokezea hayo maneno mpaka mwenyekiti wa kijiji mpaka balozi wa nyumba kumi.
Anakunywa pombe ama alikuwa ni pombe?
Yaani yeye asinywe anywe ya, ni yale yale. Alikuwa anakunywa gongo lakini yeye asinywe anywe ni yale yale. Alizaliwa mwaka 78. Na mimi nilizaliwa mwaka 80 mwezi wa 7. Hapo nilipo nina miaka 42. Aliwakuta watoto, mtoto ni mmoja ako kachekechea tu na hiyo mimba nilionayo.
Ndio ya kwake.
Hiyo ya pili. Alijua nina mimba.
Alipokea vizuri.
Yeye alijua mimba ni yake. Shida yake ni hivyo eti namkataa. Hapo alikuwa ananitesa, nigomba gombesha, nipiga piga, makelele makelele, nilikuwa ninakaa sina raha mwilini, chakula nashindwa kula, nimepika, nafunika tunashindwa kula hata pamoja na watoto. Yeye alikuwa anasema anataka nifanyie hasara kwenye familia yangu yote, ambao wanakijiji wakija washangae washindwe hata kulia. Na maana kwa maana hiyo alikuwa anataka aniue pamoja na watoto wangu. Hata siku hiyo alikuwa anaulizia watoto wameenda wapi. Kamwambia watoto wameenda shuleni, kale ako kadogo ameenda shuleni chekechea. Alikuwa anataka niue na ako katoto akaue, aida atuue wote atumalizie. Mimi nitakacho kiomba serikalini wachukue watoto wangu wanitunzie. Pia na mimi sijiwezi, waendelee kunitunza pamoja na familia yangu, sina uwezo wote, pia na ujauzito wangu. Pia hata sasa hivi nimepungukiwa hospitalini kwa sababu ya hela na kulingana uwezo wangu na uwezo wa mandugu zangu walichonisaidia wameishiwa. Mimi naomba serikalini waendelee kunisaidia na kuniangalia mwili wangu unavyoendelea, na sijisikii vizuri kwa kweli. Hata sasa hivi ninapolala hapo najisikia vibaya sana kwenye mwili wangu. Naomba serikalini na wananchi na shirika mnisaidie familia yangu pamoja pia na mwili wangu. Sina uwezo wote, nimeisha kuwa nimelemea. Naombeni mnisaidie jamani, sina uwezo wote, mnisaidie pamoja na familia yangu. Pia na mimi unisomeshee watoto wanasoma shuleni. Hapo hapo nilikuwa ni mwanatasafu. Mimi natakacho waomba ni hao mnisaidie serikalini pamoja na shirika.
Mimi nilikuwa mbali kidogo, lakini nilipigiwa simu. Sasa nilikuja nikakuta mama ameshamfikisha hospitali. Sasa tangia tu nilifika, mimi ndo nilishughulika na mama mpaka saa hii. Mimi ndo niko na mama karibu. Mimi ndo muuguzaji wa mama. Lakini pia ndugu, marafiki wametoa msaada sana kwa mama. Hospitali tumetumia pesa nyingi sana. Akapewa rufaa, akwenda Musoma. Alifika Musoma, alipokelewa, yeye alipata huduma zote. Na tena ni pesa. Nilipungukiwa hadi hospitali, nikaomba msaada nje. Kweli, nashukuru ndugu, rafiki waliniunga mkono. Hadi nikaamua, niliona yani nimeishiwa, ikabidi niombe hospitali nitoke. Mama augulia nyumbani. Mama hakutoka kwamba amepona. Ni vile tu niliona nimeishiwa. Nikiwa na hali mbaya hata sikujua kama mama atapona. Nilikuta anawekewa damu, maji.
Huku huku na mkono. Maji alikuwa amekosa mara mbili na damu inaenda.
Aliongezewa damu kiasi gani?
Drip 6. Na hapo alipo mpaka sasa hii, baada ya kutoka hospitali alikuja akaongezewa maji hapa nyumbani drip 3. Na dawa ya damu akanunuliwa anatumia, lakini hapo alipo mpaka sasa hii anasema hajisikii vizuri. Hata siku tumetoka hospitali mama alizimia kwenye gari. Kutoka ndani ya wiki moja na kama na siku 2.
Na baada ya kufika nyumbani mna siku ya ngapi leo?
Na siku 3.
Kwa ni kama wiki 2.
Kama hili kwa sababu kama mimi nimeshaolewa niko kwangu na nina familia. Na mimi mwenyewe sina maisha mazuri kivile. Ni vile tu ni kujikakamua tu. Atatuchangia kupitia kwa namba kwa ajili ya kuuguza huyu mama. Maana mama bado anahitaji huduma. Namba ya mchango ni 07 65 78 68 99. Na namba nyingine ni 07 89 64 73 65.
Majina nakuja nani?
Namba ya Voda majina ni Maria Christopher Ogora.
Na hiyo nyingine?
Namba ya Airtel itakuja Christina John Mtongori ambaye ndio muuguzaji wa mama. Huyo mtu akipatikana sehemu yoyote, kwa sababu hata akamatwa, hata tuseme kwamba sasa tumemkamata, hawezi akaturudishia gharama tuliyotumia kwa mama. Ila tu naomba tu hata afungwe maisha.
Huyu mama alikatwa majeraha 7, alikatwa mikono miwili kwenye kichwa, yaani kwenye ujumla kwenye mwili wake ana majeraha 7. Alipelekwa Kibeyo hospitali ya wilaya akatibiwa, baadaye akapewa rufaa akaenda Musoma. Baadaye sasa wamemrudisha na hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Lakini chanzo cha ugomvi wao ni wivu wa mapenzi. Sababu yule baba alikuwa anakunywa pombe, anapofika nyumbani anaanza kumshambulia yule mama. Sasa ikahitaji yule mama sasa ili aweze kuishi salama aweze kumkataa, lakini baba yule akasema sasa kama unanikataa basi ni afadhali ni kuondoa uhai wako. Ndio maana sasa akaanza kumjeruhi yale mapanga. Baadaye baada ya majirani kukisikia ile yowe ambayo yule mama alikuwa anapiga, akaacha panga hapo akatokomea kichakani. Lakini wananchi walijitahidi sana kumtafuta, lakini na sisi serikali tumemfuatilia, tumewasiliana na OCS wa Mto Mara, baadaye na polisi wa Mugumu walileta gari tukafanya doria, lakini sasa mpaka hadi sasa hatujampata. Lakini tunaendelea na upelelezi, na sisi kama serikali sehemu yoyote ile ambayo anaweza kupatikana basi tutamkamata ili sheria ichukue mkondo wake. Mwandishi wa habari, hili swala kwa ujumla ni vizuri sasa jamii elimishwe, ipewe elimu. Ili mwanamke apewe elimu, wanawake wapewe elimu pamoja na wanaume. Sasa kama imefikia sehemu ya namna hiyo, basi ni kuachana kwa amani ili kila mmoja atafute mchumba wake ambaye anaweza wakaishi naye kwa amani. Licha ya kufanya vitendo vya namna hivyo, naweza kapoteza maisha, akaacha watoto wake katika hali ngumu. Kama yule mama sasa hivi ukiangalia ana mimba ya miezi sijui 3, ameacha watoto ambao sasa wajiwezi, wako shuleni. Kwa hiyo msingi ni kupewa elimu, jamii ipewe elimu. Bado zinaendelea. Bado tunaendelea kumtafuta na kila sehemu tumeshatoa taarifa. Ina maana sehemu yoyote ile akipatikana basi tutamkamata.